Maana Biblia inasema mwenye haki ni jasiri kama simba. Haleluya. Tena simba wa kabila la Yuda ambaye ni Yesu Kristo. Wewe ambaye ni mwoga, Gideoni akawaambia watu waoga wote warudi nyumbani. Mungu siku zote afanye kazi na waoga. Haleluya. Mungu siku zote anafanya kazi na watu majasiri, watu ambao wanajua tumaini lao ni kwa Bwana, msaada wao ni kwa Bwana, kimbilio lao ni kwa Bwana. Watu ambao hawaangalii mazingira, watu ambao hawaangalii wanadamu, watu ambao hawaangalii shetani, watu ambao hawaangalii shida. Daudi anasema katika neno la Zaburi kwamba katika shida yangu nalimuona Bwana. Yeye hakuiona shida wala kuona maadui, alimuona Bwana. Na kufundisha katika shida yako muone Bwana.
Amen. Amen.
Ukimwona Bwana amesimama, kumbuka Bwana ni mkuu, Bwana ana nguvu, Bwana ana uweza, Bwana ana mamlaka. Na chochote anachokifanya, na chochote anachokusudia, na chochote anachokitenda, hayupo wa kuzuia. Haleluya. Katika shida yako muone Bwana. Nasema tena, katika shida yako mwangalie Mungu. Haleluya. Kisoma kitabu cha Zaburi 78, Zaburi 78 mstari wa 14 na kuendelea. Akawaongoza kwa wingu mchana na usiku kucha kwa nuru ya moto. Kama mchana aliongoza kwa wingu, usiku akawaongoza kwa moto. Mungu anajua unahitaji wingu lake. Mungu anajua unahitaji moto wake. Ndio maana leo tunamtumikia Mungu wa moto, Mungu wa Eliya, Mungu anayejibu kwa moto. Kwa nini ni Mungu anayejibu kwa moto? Kumbuka kizazi hiki kiliwekwa akiba kwa ajili ya moto. Kizazi hiki kiliwekwa akiba kwa ajili ya moto. Kama kizazi hiki kiliwekwa akiba kwa ajili ya moto, basi tambua jambo moja, dawa ya moto ni moto.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unatamka unasema majaribu yanachoma kama moto. Nami leo nimekuletea moto. Kazi ya moto ni kuunguza, kazi ya moto ni kuteketeza. Mungu wetu ni moto ulao. Unahitaji ale wapi? Ale nini? Nyamazisha watoto. Mwalimu wa watoto, nyamazisha watoto hao. Haleluya. Akaongoza kwa wingu mchana na usiku kucha kwa nuru ya moto. Mwangalie jirani yako, mwambie mateso yako yanahitaji moto. Hajakusikia. Maadui zako wanahitaji moto. Mwambie unaujua moto wenyewe? Ngoja nikusomee Yoeli 2 mstari wa 3. Yoeli 2 mstari wa 3. Moto unakula mbele yao, nyuma yao miali ya moto inateketeza. Ali wanaokutangulia moto unawala, wanaokufuatia miali ya moto inawateketeza. Haleluya. Tunamhitaji Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kwa nafasi ya moto. Kizazi hiki kinahitaji moto, maana ni kizazi chenye shingo ngumu, ni kizazi chenye uso mkaidi, ni kizazi kisichotaka kumtaka Mungu, ila kinataka vitu vya Mungu. Haleluya. Nimeona watu wengi, matajiri wengi wakiteseka katika kufa kwao, wakihangaika katika kufa kwao. Haleluya. Duniani walitumia nguvu kubwa kukusanya mali, baada ya kufa wakaziacha, watu wakazigombania. Haleluya.
Biblia inasema, tazama, na Enoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu yao, akasema, tazama Bwana atakuja na watakatifu wake maelfu elfu, ili kuja kufanya hukumu juu ya wale watu wote wanaozifanya kazi zao bila kumcha Mungu. Unapozifanya kazi zako, Mungu awe wa kwanza. Narudia tena, unapozifanya kazi zako, Mungu awe wa kwanza. Kwa maana Biblia inasema chochote kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Sisi tunamwamini Mungu, yeye ni mshindi, kwa sisi pia ni washindi. Na kwa kuwa Mungu ni roho na hafanyi kazi katika roho, anafanya kazi na watu wenye mwili. Haleluya. Mungu ni roho, akitaka kufanya kazi anawatafuta watu ambao wanaishi katika roho lakini wamevaa mwili. Kumbuka siku zote roho haina uwezo wa kutawala, ila roho inatafuta mwili, ndio maana inaweza kutawala. Mungu ni roho, nao mwabudu yeye mwapasa kumwabudu katika roho na kweli, na watu kama hao Baba anawatafuta. Kwa nini awatafute? Maana yake hawapo. Anawatafuta ili wamwabudu, ili akae ndani mwao, kwa kuwa wao ni mahekalu, Mungu ni nyumba, Mungu ni Mungu wao, Mungu anakaa ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Jua neno moja kwenye maisha yako, bila Mungu wewe sio kitu. Bila Mungu wewe sio kitu. Nasema tena, bila Mungu wewe sio chochote. Bila Mungu uzuri wako sio kitu. Bila Mungu familia yako sio kitu. Mimi ambaye nimeshaingia mochwari kutazama watu waliotoka katika ulimwengu huu, watu ambao walikuwa na malengo, watu ambao walikuwa na maono, lakini wakafa wakayaacha maono yao na ipo wa kuyaendeleza. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona kule matajiri wakiwa wamekufa wamewekwa kwenye mafriji. Nimeona maskini wamekufa wamewekwa kwenye mafriji. Nimeona watu na vitambi vyao, watu na mabili yao, wengine wameenda kama jinsi walivyo, kwa kuwa tumaini lao waliweka kwenye vitu, wakaogopa wanadamu, wakaogopa kwamba itakuwaje mimi nikiokoka. Kumbuka, kuokoka sio ujinga. Kuokoka ni kuzijua haki zako za mbinguni na za duniani. Kumbuka sisi hapa watu wa madhabahu ya utakaso, sisi sio walokole. Sisi sio walokole. Sisi tumeongoka au tumeokolewa au tumeokoka. Neno ulokole ni tusi ambalo rais wa Uganda aliwatukana watu baada ya kuchomwa na Kibwetere. Haleluya. Akasema malokole majinga haya. Sisi sio wajinga. Sawa. Wewe sio mlokole, wewe umeokoka. Kuokoka ni nini? Kuokoka ni kumkiri Yesu kwa kinywa chako na ukaamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu. Ukisoma Warumi 10 mstari kuanzia wa 9 mpaka wa 10. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na ukaamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu, utaokoka. Ukirukia mstari wa 13 wanasema kila aliitaye jina la Bwana ataokoka. Mungu alitupa wokovu, kwa kuwa wokovu ni moto. Wokovu ukija umekuja. Ni bora mtumikie Mungu ukiwa na akili zako timamu. Ni bora mtumikie Mungu ukiwa na ufahamu wako mzuri, kwa sababu siku zinakuja usipoweza kufanya chochote. Haleluya, haleluya. Bado ninakupa utangulizi, sijaingia kwenye somo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiokoka utaijua kweli na ile kweli itakuweka huru. Haleluya. Ukiokoka unakuwa umevuka kutoka mautini kuingia uzimani. Ndio tafasiri ya wokovu. Waliookolewa na Bwana wanajua ninachokisema. Waliokombolewa na Bwana wanajua ninachokizungumza.
Wewe kama umeokolewa na Bwana, nyosha mkono wako mmoja juu. Nyosha na wa pili. Piga makofi kwa nguvu. Haleluya. Mungu anaitwa ni Mungu wa dunia yote. Yeye ambaye mbingu za mbingu hazimtoshi. Yeye ambaye alisema neno ikawa, aliamuru na ikasimama. Ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza. Bahari aliipa mipaka. Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Mungu katika kao lake takatifu. Utamweka wapi? Atakaa wapi? Ikiwa kama mbingu za mbingu hazimtoshi, unaweza ukamweka wapi? Unaweza ukamweka wapi? Biblia inasema yeye akae katika nyumba zilizofanywa kwa mikono ya wanadamu. Na Bwana asipojenga mji, wajengao wafanya kazi bure. Kwa Mungu mwenyewe ndo anaifanya kazi hii ya mahali hapa. Huyo Mungu afanye kazi kwenye maisha yako, afanye kazi kwenye maono yako, afanye kazi kwenye biashara yako, afanye kazi kwa watoto wako, afanye kazi kwa mume wako, afanye kazi kwa mke wako, afanye kazi kwenye familia yako. Huyo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kila kizazi Mungu akija huwa analeta jina. Utaona kipindi cha Agano la Kale aliitwa kama Mungu Mwenyezi. Haleluya. Sehemu nyingine akaitwa Jehova Nisi, Bwana ni bendera yangu ya ushindi. Sehemu nyingine akaitwa Ebeneza, hata sasa Bwana amenisaidia. Haleluya. Leo sisi tunaita Mungu wa Eliya. Kwa nini? Kwa sababu kizazi hiki kiliwekwa akiba kwa ajili ya moto. Wokovu, tunahitaji wokovu wa moto. Wokovu yaani moto wa Mungu. Unaona hata siku ya Roho Mtakatifu, siku ya Pentekoste, tafasiri ya Pentekoste ni siku ya 50. Utaona baada ya Yesu Kristo kufufuka alikaa duniani siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Akawatokea wengi wengi. Utaona hata kule watu walikuwa wanaelekea Emau, wale watu wawili wanapeana habari. Hizo nyinyi mnaongea habari za nani? Wakamwangalia wakashangaa, wewe ni mgeni peke yako katika mji huu. Hawakujua kama wanaongea naye ndiye, kwa sababu Mungu anasema wakati nimekuja kunijua, wakati nimekuita ukuitika, wakati nimekutafuta ukuonekana. Haleluya. Mungu yeye anaweza kukutokea kwa njia anayojua yeye, sio kwa njia unayojua wewe, kwa sababu akili zake sio akili zetu, njia zake sio njia zetu. Mungu anaweza akaja vile yeye anavyotaka, kwa sababu sio wewe umemuumba yeye, yeye amekuumba wewe. Kama anaweza kukuwekea vidole, hebu angalia mkono wako, uangalie mkono wako. Anashindwa kukupa pesa? Anaweza, hatujampa nafasi tu. Haleluya. Kwani kidole na pesa kipi chenye thamani? Kuna watu wengine Haleluya. Kuna watu hawana vidole wanaomba huko, wanatafuta pesa. Bwana Yesu asifiwe. Wangekuwa kama mwenye vidole. Mimi nasema wewe ni mkamilifu. Na kwa kuwa Yesu Kristo yeye ni fundi stadi, anaendelea kukutengeneza. Mwambie akukamilishe. Haleluya. Unahitaji mali akupe mali, unahitaji mema akupe mema, unahitaji baraka akupe baraka. Unajua tatizo lako wewe, unapenda kulichukua lile tatizo afu ukalikuza. Mchukue Mungu umkuze, uone tatizo kama utaliona. Haleluya. Chukua Mungu umkuze. Haleluya. Chukua Mungu, uchukue Mungu umkuze. Ukimkuza Mungu kila kitu kinakwenda vizuri. Haleluya.